Na leo tumekutana, tumepanga mambo ya kulaunch Mbai ya Mbaitu Community in Kilifi County. Kwa hivyo very soon tutakutana viongozi wote wa Kamba Community ama Mbaitu Community mahali pote ambao tutawatangazia, tuta launch hii kikundi chote, na pia tutaalika kila Wakamba ama viongozi wa tabaka mbalimbali waweze kuhudhuria wa katika Kilifi County, waweze kuona hii jamii na waweze kujua uongozi wake, na pia tuweze kufanya urafiki na pia na ule urafiki ama na ule uongozi huko katika Kilifi County. Kwa hivyo hiyo ndio mambo ningetaka kuzungumza, na ningeomba kila Mkamba wote tuungane kitu kimoja. Najua ikosi watu wawili watatu huku nje wanaruka runga vinyangarika wanasema 1 2 3. Lakini nawaambia hii meli imeng'oa nanga. Na wajaribu waingie katika meli hii ambayo imeng'oa nanga, tukaweze kusafiri sote. Kama kuna mambo mawili matatu ambao wanataka iwe accommodated katika hii jamii, wasipige makelele wakiwa peke yao. Njoo katika hii jahazi, hapa ndio kuna Kamba community wote mahali hapa, ulete maoni yako na tutayasikiliza kwa accommodate na tutaweza kutembea zote. Hatutaki mtu akurusha mawe ama kutumiwa. Najua kuna wachache wanatumiwa na wanakula watu kama njugu karanga, lakini sasa nyakati zao zimeisha. Wakati sasa tumesema we are moving forward na Wakamba wote we are kitu kimoja, ili tutambulike katika Kilifi County na pia tuweze kufanya kazi na ile utawala huko, ili watu wetu waweze wakafaidika.
Kila mtu ama kila jamii inajipanga. Pia sisi tunajipanga kama jamii ya Kilifi ili kuhakikisha tuko ndani ya uongozi unaoendelea, tuko katika serikali zinazokuja. Na sababu ya kuwa na vikao ni kujaribu kujua kule nyanjani katika jamii yetu kunaendelea vipi, ili kule ambako kuna vuja tunaanza kurekebisha. Tumepanga kwamba serikali wameweka ile tume ya ABC, pia sisi tumeanza kujipanga katika mwelekeo huo, ili sisi kama wafaidi ama watu wa Kilifi ambao tumekulia hapa, watoto tumezalia hapa, wanasomea hapa, wakati watakuwa wanafaidi na zile vitu vinahitajika vya kisiasa, uwe na sisi kama jamii yetu uwe tuko ndani, kwa sababu tutakuwa tumeshiriki katika zoezi lile la kuchagua viongozi. Na sisi tunajipanga kama vile chairman amesema, tutakuwa na mkao ya kulaunch hii kaunti yote. Tutakutana mahali pamoja, tutaalika viongozi ili tukaweze kuwa nao siku hiyo, tuwaelekeze, tuambie mipango yetu ili watushirikiane na sisi, watushike mkono mahali ambapo itakuwa tunahitaji. Nashukuru kwa sababu tumekuwa na viongozi ambao wamekuwa wakishirikiana na jamii yetu kwa njia moja. Watoto wetu wengine wamepata basari, wengine wamepata hizi.
Nashukuru sana kwa hii mkutano tumekuwa nayo leo. Ni katika mipangilio ile tuko nayo kushikanisha Wakamba wote wa kaunti. Na ninasema hivi, tuko tayari, tumejitolea kufanya kazi na viongozi wote wale wako kwa ofisi, wale wamechaguliwa. Nikishukuru gavana wetu Honorable Gideon Mung'aro. Kwanza kitu kimoja, kuna scholarship ya wanafunzi wale wako national schools. Ameweza kuwa na full scholarship. Mzazi analipiwa kila kitu miaka 4. Hiyo haijawahi tokea tangu ugatuzi uanze. Na hiyo ni jambo moja la maana sana. Na hata 2027 hatakuwa na challenge kurudi kwa ofisi. Manake mimi kama mzazi lazima ni support. Hiyo ni malengo mazuri sana. Haijawahi tokea katika kaunti yoyote. Amejaribu sana kaunti nzima. 7 sub counties. Kila mwanafunzi alipata national school anasoma bure kupitia kwa ufadhili wa Gideon Mung'aro.
Kwa imani ambayo niko nayo ni kuomba tu jamii ya Wakamba kama wamama tushikane, tunene mamoja na tuinue jamii na kuombeana. Yale mengine tuachie Mungu atende kwa neema yake. Tunapofurahia neema hii ya kukaa katika Kilifi County, kama vile Mung'aro ametukubali sisi kuwa jamii ya miji ya 10 iliyopotea ni sisi, na tumepatikana. Mung'aro, tuhesabu kama ndugu zako, dada zako, na tunakuomba pia ubuy your time uje uongee nasi kama mji wa 10 uliopotea, na ninaamini tukiwa pamoja kwa neema hii tunasonga mbele.